Ni kawaida kwa kipindi cha Global Jamii kuwafikia Watanzania mbalimbali wenye changamoto ngumu za magonjwa na wanaohitaji msaada kutoka kwa Watanzania.
Lakini unapokutana na Watanzania wenye matatizo kama hivi, ni lazima utaguswa kwa namna fulani. Tutapata wakati wa kuzungumza na kaka yake.
Abdallah Yusuf Kutura anasumbuliwa na ugonjwa wa kuishiwa nguvu na vidonda katika mwili wake. Kwa kuwa yeye ndio familia inamtegemea, familia inaingia kwenye changamoto ngumu za kimaisha. Baba yuko kitandani, hana msaada wa kimatibabu. Mama ndio huyo anahangaika na baba pamoja na watoto. Ama kweli omba yasikupate. Wakati anapambania uhai wake, mvua kubwa inaangusha kijumba kibovu wanachotegemea kuishi yeye na familia yake. Familia inazidi kupoteza matumaini. Njaa nayo inaikumba familia hii. Je, ni nani wa kuwasaidia watu hawa kama sio mimi na wewe? Ungana nami katika kipindi hiki ambapo leo tumekutana na Abdallah Yusuf Kutura. Safari yetu inakuwa ngumu kidogo, yenye changamoto nyingi njiani. Tunapandisha milima, mabonde, tunavuka mito na kukwama njiani. Lakini hii yote ni kwa ajili ya kumkutanisha Abdallah na Watanzania wenzake. Kwa bahati mbaya, oh maskini, Abdallah hawezi kuongea. Tazama anavyozungumza kwa taabu.
Mama mimi umwa.
Unaumwa, naomba msaada. Hebu ongea na Watanzania, waeleze hali yako, waambie wakusaidie nini.
Mama mimi mama
Pole sana. Utapona, si unaamini utapona? Utapona. Mimi nakuhakikishia utapona. Na kwa sababu wewe mwenyewe unaamini utapona, utapona.
Amina.
Amina. Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, naitwa Given Mashishanga na aliyesimama nyuma ya kamera naitwa Esther Msofe. Siku hii ya leo tumetoka nje kidogo ya mji wa Dar es Salaam, ni baada ya kupata taarifa za kuuguliwa kwa ndugu yetu, rafiki yetu, Mtanzania mwenzetu ambaye kiukweli yupo katika wakati mgumu, na basi ameona ni wakati ambao anaweza karudi tena kwa Watanzania kulia na kueleza shida na tatizo ambalo linamsumbua kwa wakati huu. Huyu ni mke wake na nitaongea naye mawili matatu, lakini pia tapata historia kwa sababu hapa alipo yupo kwa ndugu zake, ametoka wapi, amefika hapa kwa nini na vitu kama hivyo. Ni kusiendelea kuwa pamoja nami. Dada, habari?
Salama.
Mzima?
Mzima, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Lakini pia tuna mgonjwa. Mimi kwa jina naitwa Halima Athmani, nimetokea Singida. Hapa nilipo nimefikia kwa shemeji yangu ambapo ndio kakake anaumwa. Kwa kweli huyu mgonjwa nimeanza kuhangaika naye muda mrefu sana. Chanzo chake ameamka asubuhi akawa anasema mguu kama vile umekufa ganzi, mguu wa kushoto. Kadiri naenda naye vile vile.
Ilikuwa lini?
Tarehe sikumbuki, labda mwaka tu, ilikuwa 2017.
Na ilikuwa mwaka gani?
Kwa hiyo kadiri naenda naye na hilo tatizo nikaona mbona linazidi, lakini mwanzoni nilipuzia nikaona labda ni la kawaida tu, kumbe ndo linazidi kuwa kubwa. Kadiri naenda naye hivyo hivyo, najitahidi hospitalini na hizi dawa za kienyeji, lakini bado sijafanikiwa. Mpaka sasa hivi nimefika hapa nikaamua niombe msaada, manake tatizo limenizidi uwezo. Kwa kweli hapa alipo sasa hivi hawezi kuongea, Na sasa hivi kila kitu anabidi aombe msaada ili afanyiwe. Kila kitu ndo mimi mama namtengenezea mimi mwenyewe. Kwa hiyo akiamua kunyanyuka labda ndo mimi mwenyewe niweze kumnyanyua ili aweze kumkalisha kama hivi sasa.
Aise, pole sana.
Asante.
Na ilikuwaje tu ghafla hivyo mguu kaanza kuuma na nini? Yani ilikuwaje? Alikuwa ameenda wapi ama yani hasa ilikuwa vipi mpaka ikawa hivyo akakuelezea kwamba tatizo la mguu?
Hamna hajaenda safari. Alikuwa ametoka tu kidogo katika mizunguko yake. Baada ya kurudi mbona akawa mzima. Baada ya kulala kuamka kwake sasa ile asubuhi ndo kaniambia mbona kama vile mguu wangu leo nimeamka umekufa ganzi. Kaambia tuwezi jua, huenda labda ulinanili mguu vibaya. Lakini ndo labda ikawa chanzo. Ndo mpaka sasa kafikia kwenye hii hali.
Okay. Mpaka sasa mmeshatibiwa, labda mmeenda kwenye hospitali ngapi?
Hospitali tumeenda nyingi. Tumeanzia pale Singidani kwetu hapo mjini Singida. Tumeenda hospitali moja inaitwa Mkoani. Tumetoka pale tukaenda paka Puma. Ne tumetoka pale baada ya kupima paka wakapiga x-ray wakaonyesha hamna tatizo. Kwa hiyo tukaamua labda tuombe msaada ili tufike kwenye hizi hospitali kubwa, huenda watatusaidia.
Okay. Na x-ray zenyewe ambazo mlipiga ndio hizo?
Hiyo tumepiga hii hapa.
Okay. Na ndio iliyoonyesha kwamba hana tatizo lolote. Ni mguu peke yake ndio ulioanza.
Umeanza mguu wa kushoto.
Baadaye ikawaje?
Baadaye ukawa mwili mzima. Kesa hivi mwili mzima una kazi.
Na kwa hiyo kila kitu namhudumia, akitaka kujisaidia, akitaka nini?
Huduma zote ndo mimi namfanyia. Hawezi yeye peke yake.
Na mna watoto wangapi?
Nina watoto 7.
7. Wa kwanza, yani wa kwanza mpaka wa mwisho, wa kwanza alizaliwa lini na wako wapi?
Hao nimewacha nyumbani Singida. Wa kwanza alikuwa 2003. Wa pili 2006 hivi.
Kwa hiyo wapo nyumbani.
Wote nimewacha nyumbani, nimekuja na wetu mdogo.
Wanakaa na nani huko nyumbani sasa?
Nimewachia bibi yao.
Okay. Na mpaka sasa hivi mmetumia gharama kiasi gani?
Kwa kweli gharama hatujaweka kumbukumbu.
Na upande wenu kimaisha, yani mlikuwaje kabla hajaugua na alivyougua?
Kiuchumi si tuko chini sana. Maisha yetu yalikuwa yanaenda tu hivyo, ndio tunaomba msaada sehemu fulani, tunatupiwa vijisenti kidogo, ndio tunajitahidi tunampeleka hospitalini. Ndio mpaka sasa bado tunaendelea na kuomba msaada.
Ilikuwaje mpaka sasa akaacha kabisa hivyo kuongea vizuri, akaacha mwili ukaacha kuhisi chochote, ilikuwaje?
Yaani wala hata hajaugua kupata ile homa kabisa, tuseme kuugua pate homa hamna. Yaani tuseme hili tu tatizo kadri linavyokucha ndo linazidi kupanda.
Okay. Kwa hiyo hakukwambia kitu chochote labda ambacho unakikumbuka kwamba aliongea hivi mara mwisho kabla hajaanza, yani tatizo halijawa kubwa kiasi hiki?
Hamna, hajasema.
Kwa alianza tu hivyo kidogo kidogo mpaka.
Kidogo kidogo tu ndo mpaka sasa hivi kafikia kwenye hii hali.
Pole sana, hujakata tamaa kama ambavyo tunaona kwa wanawake wengine kukimbia, kufanya nini?
Kwa kweli mimi bado sijakata tamaa, maanake mwenzangu bado ana hema, siwezi kumkatia tamaa. Hata Mungu pia anasema kukata tamaa pia ni dhambi, kumkatia mwenzio tamaa. Kwa hiyo siwezi kukata tamaa kama bado yu hai, siwezi kukata tamaa, napambana naye mpaka mwisho wake.
Na mmesafiri vipi kutoka Singida mpaka huku? Maki huku ni mbali kidogo, kutoka huko mpaka huku porini huku ni mbali sana na hali yake hiyo.
Kwa kweli kusafiri hajasumbua kutoka hapo nyumbani, pia na mimi niko kijijini. Tumetumia bajaji katufikisha pale Singida mjini, tukalala pale mjini. Baadaye ndo tukapanda basi, pia asubuhi yake nikachukua bajaji kutupeleka stendi, Tukachukua bajaji ikatupeleka stendi, ndo tukapanda basi kufika huko naye tukampigia huyu mwenyeji wetu, kaja na bajaji. Kwa kweli kwenye gari hajanisumbua, nashukuru Mungu.
Okay.
Ndo mpaka sasa hivi tuko hapa.
Okay. Pengine labda ameuliza kwamba ili arudi kwenye hali yake mnatakiwa muwe na pesa kiasi gani?
Ila ndo
Mmeongea na wataalamu?
bado hatujaongea na wataalamu.
Okay. Basi una kipi ambacho unaweza ukaongea na Watanzania, kwa sababu hapa unatazamwa na zaidi ya watu milioni 2. Unawaambia nini kuhusiana na hali ya mume wako?
Kwa kweli Watanzania ninachowaomba labda wanisaidie tu.
Watazame sasa huko.
Ninachowaomba, naombeni tu mnipe msaada wenu ndugu zangu. Kwa hiyo hili tatizo ni kubwa, sio kana kwamba uone labda huyu mwenzangu ndo kanifikia mimi. Hata wewe pia hili tatizo linaenda, yani mitihani inaenda kwa kila mtu. Mitihani siku zote haiendagi kwenye miti, inaenda kwa binadamu. Kwa hiyo kikubwa tu naombeni tu msaada wenu ili niweze kutafuta tiba ili mwenzangu aweze kuwa salama, tuweze kuanza maisha tena kama zamani.
Mguuni, mguu wake wa kulia kama kuna kidonda. Ilikuwaje mpaka kikatokea tena hicho kidonda na wakati ilikuwa ni kuishiwa nguvu?
Hichi kidonda nilipata mtaalamu mmoja hivi wa dawa za tiba za kienyeji. Kwa hiyo ndo nikaendelea naye, akasema anaweza ili tatizo kumtibu.
Kilitokea tu. Kilianzaje?
Hichi kidonda kulikuwa na maji hivi nimeweka hapo karibu, baadaye ndo akaja kaangukia hayo maji.
Maji ya moto.
Maji ya moto.
Na mmeambiwa sasa yeye ni nini hasa kinamsumbua huko kote mlikozunguka, mbali na kwamba uliambiwa kwamba mguu baada ya hii x-ray kwamba hakuonekana tatizo lolote?
Kwa kweli kwenye hospitalini wamesema hamna chochote. Hata kwenye haya madawa ya kienyeji naye natumia sana, lakini kuambiwa tatizo lake bado sijapata mtu wa kuniambia kana kwamba labda anasumbuliwa na nini.
Kwa upande wake yeye najua sawa hawezi kuzungumza, lakini unapopata ile nafasi ya kuongea naye ni maneno gani ambayo huwa anakuambia?
Maneno anayoniambia ni kuomba tu Mungu, labda anasema tuombeni tu Mungu jamani, ili naweza nikapona, na tuombe msaada sana kwa ndugu na jamaa na wale ambao watakayejitokeza wenye huruma zao wanaweza wakatupa msaada ili kushughulikia swala langu ili afya yangu iweze kurejea. Ndio hivyo tu.
Kwa anaamini kumbe ana matumaini ya kupona Okay.
sana.
Kuna karatasi hapa nimepatiwa, nimeambiwa kwamba aliandika mwenyewe. Ilikuwaje akaiandika hii karatasi? Mtazamaji, ni karatasi hii hapa imeandikwa tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Ameorodhesha matatizo yanayomsumbua kwenye mwili wake. Ni matatizo 14. Na tatizo la kwanza ameandika ni miguu, nyayo, ganzi na kuwaka moto. Tatizo la pili ni magoti, naweza nikasema ugoko imekuwa midogo, magoti kuuma, nyonga zimelegea, maumivu kulegea, tumbo ameandika pia mgongo, kifua, mikono, mabega, shingo, mdomo, koo, kichwa. Ina maana kwamba mwili wake wote unauma, yani mwili wake wote una matatizo. Na sijui ilikuwaje akaamua yeye kuandika hii. Aliandika mpaka na tarehe na matatizo yake ambayo yanamsumbua. Ilikuwaje?
Labda kuandika hivyo kaona mimi siwezi kuja kujielezea vizuri. Kama ngoja tu ili anisaidie kuandika hivyo, huenda atanirahisishia mambo fulani.
Kwa haya ndio matatizo ambayo yanamsumbua yeye. Hebu mtazame sasa, naona kama vile anahitaji msaada, sijui. Pole. Pole sana.
Mama mimi
unaumwa. Naomba msaada. Hebu Hebu ongea na Watanzania, waeleze hali yako, waambie wakusaidie nini. Pole sana. Utapona, si unaamini utapona? Utapona. Mimi nakuhakikishia utapona, na kwa sababu wewe mwenyewe unaamini utapona, utapona.
Amina.
Amina. Aise, mtazamaji, ukiwa nyumbani hauwezi ukaelewa kinachoendelea nje. Lakini unapokutana na Watanzania wenye matatizo kama hivi, ni lazima utaguswa kwa namna fulani. Tutapata wakati wa kuzungumza na kaka yake.
Dada inatosha. Mpe mic bwana. Mohamed, hebu eleza.
Na mtazamaji, tutapata wasaa kuzungumza na kaka yake kuhusiana na tatizo lake, kwamba imekuwaje mpaka wao wameamua kuliingilia kati tatizo hili. Kaka, bye.
Nzuri. Kwa jina naitwa Mohamed Yusuf Kutura. Mimi ni kaka wa huyu mgonjwa. Nakumbuka katika mwaka huo alipokuwa ameanza matatizo, sikuwapo nyumbani, nilikuwa sehemu za Mwanza huko, nikawa nimekuja nyumbani kwa Sabai kama kawaida yetu sisi. Nilipofika pale nilikuta mguu wake mmoja wa kushoto, nieleza kwamba ndio umeanza kuwa na ganzi huku akiuburuza buruza. Kwa kawaida tukachukulia labda maradhi tu ya kawaida na yatapona. Kwa kweli baada ya hapo iliendelea hali kuwa sio nzuri sana kama unavyoiona. Tumejitahidi, mimi pamoja na ndugu wangu mwingine huyu hapa na mwingine ambaye hayuko hapa, kwa ajili ya misaada mbalimbali, mpaka tumefikia yamefika shingoni. Yamefika shingoni, uwezo wetu mdogo, shughuli zenyewe za sasa hivi ni hakuna. Najipiga piga vibarua vidogo vidogo, kinachopatikana ndio hicho tunatupia. Basi ndio imefikia mpaka hatua hii aliyokuwa nayo. Tumeamua kuwaona ndugu zetu wengine wa Tanzania wenye uwezo, Watanzania wenye huruma zao, na watu wengine nje ya Tanzania ambao wanaona kabisa binadamu wenzetu wanateseka na bado wanapumua. Kama wana chochote basi tuongeze nguvu kutupa misaada yao ili mpeleke kwenye vipimo vya uhakika hapo Muhimbili. Pengine tunaweza tukapata majibu ambayo yataweza kukidhi hali itakavyokuwa ya tiba juu ya mgonjwa wetu. Kwa kifupi ni hivyo tu mamangu.
Okay. Pengine labda tatizo hili urithi, kwa sababu huyu ni ndugu yenu wa damu kabisa, labda imeshawahi kutokea huko nyuma kwa ndugu zenu wengine hivyo, haijawahi kutokea?
Historia ya maradhi kama haya kwa kweli hakuna. Mama yetu bado yupo, baba yetu bado yupo, na ni wazee kabisa sasa hivi. Tumewaacha kijijini, lakini pamoja na wao wanashangaa kuona kitu kama hichi kimetokea katikati ya familia yao.
Hamjahisi chochote pengine labda alivyo, kwa sababu tatizo limemwanza baada ya kurudi kutoka safari. Huko alikokuwa ilikuwaje na alienda kufanya nini na alivyorudi tatizo likaanza?
Kwa kawaida tu alikwenda katika shughuli zake za kutafuta tafuta riziki na shughuli za kawaida tu. Ndio maana hatukuchukulia labda kuna sababu yoyote na nini. Ye mwenyewe tulikuwa tukimuuliza wakati akiwa anaongea vizuri, anasema ni mguu tu umeanza hivyo, hakuna kingine. Basi ikawa inapanda taratibu mpaka kufikia hivyo.
Okay. Kwa hiyo kwa sasa hakuna matibabu yoyote ambayo anapatiwa.
Kwa kweli labda tuongezewe nguvu, alafu ndio tukaangalie kipimo kituonyeshe maradhi gani ambayo yataweza kutibiwa.
Okay. Hali ya maisha kwenyu ninyi ikoje? Kwa nini mmeamua kulipeleka kwa Watanzania swala hili?
Kwa kweli hali ya maisha kama unavyojua, uchumi wa wananchi wengi sisi wadogo wadogo ni mbaya. Ni mbaya, si nzuri, hasa ukizingatia mwaka huu huko tumeacha mvua zinaendelea kumiminika Singida, pamoja na nyumba yake huyo, kibanda chake alichojijengea na familia yake kimeanguka, na usiku wa leo kimemalizikia upande wa mwisho. Tumepata simu asubuhi, kwa hiyo majanga juu ya majanga, na sisi zaidi zaidi tulivalia njuga swala lake, ndio maana mambo yetu mengine yametetereka au yamekwama.
Poleni sana. Mna kitu kipi labda pengine labda mtu ikitokea kwamba anataka kumsaidia, kwa sababu pia tuna viongozi ambao pia wanaona masuala haya, wanaona vitu hivi. Mimi natamani mtume au muongee pia na viongozi pia kupitia Global TV, wanaweza wakatazama hili. Ni kiongozi yupi ambaye mnatamani aguse maisha ya ndugu yenu?
Kiongozi yoyote, hata kama akiwa rais mwenyewe Mheshimiwa Mzee John Pombe Magufuli, mawaziri, waziri yoyote, pamoja na viongozi wengine wote tu wanaweza kuwa na moyo wa kutusaidia, au akiona moja kwa moja kwamba ameguswa na swala hili, atupe msaada. Kwa kweli tuko na hali ngumu, tuko na hali ya chini.
Okay. Ongea na Watanzania, ongea na kila mmoja ambaye atapata nafasi ya kutazama kipindi hiki kupitia Global TV. Ongea nao, waeleze hali halisi, hali ilivyo, nini hasa kinahitajika, kwa muda gani, kwa sababu tuna Watanzania ambao pia wanaguswa. Unajua watu wengi wamekuwa wakisaidiwa kupitia hapa. Kwa hiyo ni fursa yako sasa, nafasi yako kuongea nao kuhusu hali ya ndugu yako.
Watanzania wenzangu mlioko sehemu yoyote ya Tanzania na walioko nje ya nchi, wote tunawaombeni jamani, msaada wenu kwa hali na mali, kutokana na hali iliyotukumba sisi, majanga ya kuwa na mgonjwa wa kiasi hichi. Zaidi tunachokitaka kwenu ni msaada ambao ni mchango ambao utatufanya tufanikishe zoezi la kumpeleka hospitali akapate tiba pamoja na vipimo. Kabla tiba vipimo vionekane, vionyeshe, alafu atibiwe. Sisi kwa kweli hatuna nguvu yoyote, na yoyote atakayeamua kujitolea kwa nafasi yake tutamshukuru sana, kwa sababu atakuwa ametupiga jeki kwa kiasi fulani katika mambo haya.
Okay. Unaitwa nani kwa majina yako yote?
Naitwa Mohamed Yusuf Kutura, ambaye ni kaka wa huyu ndugu yangu Abdallah Yusuf Kutura. Vile vile kaka yake ndio huyo Hamisi Yusuf Kutura ambaye tumefikia nyumbani kwake hapa.
Okay. Pengine labda kuna Mtanzania yoyote ataguswa kumsaidia kupitia namba za simu, ama kama mna account ya bank, ama kama yani namba yoyote ya simu ambayo mnaweza mkahitaji kwa ajili ya msaada. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa, tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa ndugu zetu ambao wameamua kurudi kwa Watanzania wenzao kwa ajili ya kuhitaji msaada. Ni kweli kama ambavyo unaona hali ya ndugu yetu si nzuri kabisa, hawezi kuongea, lakini anaweza angalau hata kuandika, kama ambavyo hivyo unaona ni kwa namna gani anahitaji msaada kutoka kwako wewe ambaye utaguswa, ambaye unatutazama sasa kupitia Global TV. Fikiria chochote kile ambacho utaguswa nacho kusaidia ama kugusa familia hii, basi unaweza ukafanya hivyo. Kaka yake, sisi kama Global TV tumefanikiwa kufika hapa, lakini kaka yake ambaye amemchukua kwa ajili ya matibabu, sio kwamba ana maisha mazuri sana mpaka ameamua kufanya hivyo, hapana. Nilitamani kama ungekuwa na uwezo wa kufika hapa na kuona hali halisi iliyoko hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa namna yoyote utakayoguswa unaweza Ukasaidia matibabu ya ndugu yetu. Namba za simu ndio hizi ameziandika, lakini pia ndio hizo ambazo zinapita hapo chini. Unaweza pia ukachukua ukasaidia kwa chochote, 500, 200, ili kuweza kusaidia na kuokoa maisha ya ndugu yetu. Takriban miaka 3 sasa yuko kitandani anapambania afya yake. Tapata wasaa pia kuongea maneno ya mwisho kutoka kwa mke wake ambaye amekuwa akimuuguza kwa kipindi chote hicho, lakini kumbuka pia wapo kwenye matatizo, nyumba waliokuwa wakiishi imeanguka kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. I say sikulazimishi kuona ama kujua kwamba ni wakati gani wanapitia, lakini tambua ni wakati mgumu na unaweza ukagusa maisha yake kwa namna yoyote ile. Kitu najua una vingi sana ambavyo unaweza ukaviongea kupitia hapa, lakini ni kitu gani sasa cha mwisho kabisa ambacho unaweza ukaongea na Watanzania kwa sababu wanakutazama pia hapa? Kitu cha mwisho ambacho unajua pia itakuwa ni msaada kwa mume wako. Angalia hali ya mume wako, angalia hali ya watoto, sijui pengine watoto wako shule, hawako shule, nini kimetokea, hujatuweka wazi pia kwa hilo, lakini pia hebu ongea na Watanzania.
Watanzania wenzangu, ni hapa naombeni msaada. Mi na watoto 7, lakini wengine wako mashuleni na wengine tayari wameshaacha mashule, na jinsi homa ya baba yao jinsi ilivyo. Saa zingine nikiwa nyumbani nawaambia nisaidieni, kama kumnyanyua kama hivi, yule mkubwa mkubwa ndio tunasaidiana kumbeba babao, tunamweka kwenye kiti tunamkalisha. Kikubwa kabisa naomba Watanzania wenzangu kama wananisikiliza, jamani, naombeni msaada wenu ili niweze kufanikisha hili swala, nijue mwenzangu aweze kutibiwa, kupata matibabu sahihi baada ya kipimo kikijulisha anasumbuliwa na kitu gani.
Haya, shukrani. Mimi ni kushukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Samahani kwa kila kitu ambacho kimetokea, lakini tumerudi kwako wewe ambaye unatutazama sasa kupitia Global TV. Kwa namna yoyote ambayo utaguswa kusaidia familia hii, unaweza ukafanya hivyo. Mgonjwa tumemuona hawezi kujieleza, japo nimempatia mic, lakini hakuna chochote ulichokielewa zaidi ya maumivu anayoyapitia. Kwa hiyo unaweza ukachangia chochote kupitia namba za simu hizo ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kuokoa maisha ya ndugu yetu. Given Mashishanga jina langu, nyuma ya kamera amesimama Esther Msofe. Asante kwa wote ambao wamekuwa pamoja nasi. Asante kwa Adija, asante pia kwa Happy, waandishi wa magazeti ya Global Publishers, lakini pia asante kwa dereva wetu ambaye tumefika naye huku ni mbali kidogo nje ya jiji ya Dar es Salaam, Banzi, tunashukuru sana. Asante na wewe ambaye unaitazama Global TV. Kwa heri.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako, tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.